Vipi Tanzania, Reggie here. Okay, so moja kati ya kitu kigumu sana ambacho ni kitu kirahisi pia kwa watu wengine ni kitu kinaitwa composition. So composition hii ndo tunasema ni kama inaitwaje, katiba. Hii ndo katiba bwana ya filamu ama chochote kinachohusiana na mambo ya video katika industry yetu ya video. So moja kati ya kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi especially watu wanaofanya kazi kwa mazoea wakijui ni kitu kinaitwa composition. So kuna moja kati ya video nilielezea 50 mm, nikasema ni moja kati ya lenzi ambazo hazina composition nyingi. Kuna watu walinisema sana, naelewa ni kwa nini watu walilalamika, wengine wale nimesoma comment zote, so zingine natamani nijibu, lakini anyway. So reason nilisema kwa nini video nyingi especially zinazoshutiwa na 50 mm zinakosa composition. So leo utaenda kuelewa kwa nini. So kama uliandika vibaya kwenye comment pale, wala usiende kufuta, just for fun, soma tu, twende pamoja then tutaelewana. Sheria namba 1 ya composition. Hizi composition unapozielewa ni nimekwambia ni element katika, I mean ni muonekano, arrangement ya muonekano wa picha yako katika filamu ndio zinaitwa composition. Kwamba sheria za composition ni moja inaitwa point. So point hii ni inakuonyesha macho ya ni art ya kucontrol macho ya mtu aweze kuona point fulani. Kumbuka composition ni utundu wa kufanya mtu aangalie sehemu fulani, ni namna ya kufanya mtu aangalie sehemu fulani. Unaweza ukafanya mtu aangalie sehemu fulani kwa kutumia rangi, unaweza ukafanya mtu aangalie sehemu fulani kwa kutumia focus ama blur. Ukifocus sehemu fulani ikiwa clear, mtu anaangalia tu hapo. Unaweza ukatumia vitu kama hivi, mazingira kama haya. Kwa mfano points, hii ni principle namba 1. Hii ni kwa mfano inatuonyesha haya mazingira ni ya bahari, kuna boti tu ndio iko hapa, ina maana hamna simu nyingine, hamna image, ni kitu tu kama hichi kinaonekana. Ama kwenye barabara mtu anatembea katikati ya barabara, kuna leading lines zinakuonyesha ili uweze kuangalia tu hapo. Ama mtu amesimama sehemu ambayo anaonekana yeye mwenyewe. Unaona kwenye barabara kama hii, macho yetu kabisa anamuona mtu mmoja, hayaoni kitu kingine. Kwa hiyo action inayoendelea kufanyika hapa ni kupoint na kufocus kitu kimoja tu ambacho tunakiona. Hiyo ndio inaitwa point. Sasa kwa wale ndugu zetu wanaotumia 50, kwenye kitu kama hichi unakipataje kwa 50? Ndio maana niliwaambia kwenye composition nyingi za filamu huwezi kupata kwa 50 mm. So na pia kitu kikubwa watu wanashindwa kutofautisha. Kuna utofauti mkubwa kati ya wide ya zoom lens na utofauti na wide ya lens yenyewe ya wide. So kuna picha zina utofauti mkubwa sana, kila picha ina tell story tofauti. So pia ni kuna sehemu utalazimika ushuti wide ya kwa kutumia zoom lens ili uweze kuonyesha kitu fulani. Kumbuka ukitumia wide ya zoom lens picha inakuwa inaweza kuaffectiwa na jua na pia ina uwezo wa kuwa affected na distance. So ile focus, mtu anaweza kawa anatembea lakini unamuona afiki kutokana na umetumia lens labda 50 kushuti, una force wide iwe wide, alafu ama umetumia 70-200 kushuti iwe wide. Therefore mtu anapokuwa anatembea shangaa mbona mtu afiki, ama kuna effect ndogo zinaweza zikawa zinamfuata. Kwa mfano kwa watu wanao, mtu ambaye ana experience na hivi vitu anaweza kabisa akajua hii wide ni ya zoom lens na hii wide ni ya wide lens. So ni wide mbili tofauti kabisa. So uweze ukasema wide ya 50 na wide ya wide lens ziko sawa, haziwezi zikawa sawa hata siku moja. Lakini kwa mtu ambaye sio mzoefu anaweza akakubali akasema kwamba wide ya prime lens na wide ya wide lens ziko sawa. So ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Okay, kuna kitu kinaitwa line. Sasa line, uweze kuzitumia hizi line vizuri, zinakusaidia uweze ku tell story aina fulani kwa kutumia line. So kwenye line kuna kila maana. Kwa mfano ukishuti low angle na line zilizokaa vertical, I mean kama hizi za huyu jamaa pale aliyosimama, hizi line zinaonyesha kwamba huyu jamaa ana nguvu, ni superior. Lines zikikaa hivi zinaonyesha kwamba huyu jamaa ni superior. Lakini kila kitu kina maanisha yake. Lakini kwa mfano line zimekaa horizontal hivi kama mtu anatembea, hii inamaanisha, zinaonyesha distance. Tunaona line kama hizi hapa za watu wanatembea na basikeli, hizi zinaonyesha distance ama umbali wa eneo watu wanapoelekea. So kila kitu kinaonyesha, kila kitu kina maana yake. Sasa composition kama hii upate kwa 50 mm, narudi pale pale nilikuwa niwaambia lens choice ni kitu cha muhimu sana kwenye kitu kinaitwa composition. Ndio maana niliwaambia composition nyingi sana zinategemea wide lens, ili uweze kufanya udambu mwingi, uweze kupata composition za kila aina. Kwa mfano Mtu kama umezamiria kufanya jambo lako liende international, utaforce upate baadhi ya composition according to story yako. Bana, nataka nipate lines, nataka ni kwenye hii ya kuendesha, nataka nipate kwenye hii watu wale labda wanaendesha baskeli, labda umeshoot romantic, labda watu wana baskeli mbili wanaendesha kitu kama hichi. So una force iweze kuendana na composition ambazo zinajulikana hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vichache kama hivyo ambavyo vinatukosesha udambwi kutokana na lens tunazotumia. A lot of composition, especially kwa mfano tunapoongelea line hapa, kuna kitu kinaitwa leading lines. Leading lines hizi ni lines zinazo kudirect macho yako yaweze kwenda unaona kitu gani. So hii kuzipata na 50 ni vigumu sana jamani, inabidi uwe na lens ya wide. So leading line hizi ni line ambazo zinaonyesha umbali wa kitu, I mean zinakudirect uweze kuona kitu fulani kutokana na mazingira yaliyoko. Kwa mfano labda kuna jamaa hapa wanapigana, unaona jamaa wanapopigana hapa, inamaanisha hizi ulingo pamoja na rays za taa zimetuonyesha kitu fulani. Umeona, unaona mishoti kama hii. Sasa hizi shoti unazipataje jamani kwa 50 mm? Kwa hiyo jamani, mojawapo. So katika rule ya kwanza ambayo kwenye composition inabidi uijue, kitu kinaitwa rule of third. Rule of third hii ni sheria inayosema kwamba inatakiwa uplace ama uweke image yako ama kitu ambacho unakifocus kionekane, inatakiwa kiweke katika hizi 4 dot unazoziona hapa. Katika hizi nafasi nne inatakiwa uweke image yako hapo. So hiyo ndio sheria namba 1, inaitwa rule of third. Kwamba rule of third kwamba inasema katika hizi kuna mistari miwili ya horizontal na miwili ya vertical. So katika hizi 4 points zinazokuwa intersection hapa, inatakiwa ndio sehemu ambayo unatakiwa uweke image yako iweze kuonekana. Hiyo ndio sheria ya kwanza, inaitwa rule of third. Okay, so kuna composition nyingine ambayo yenyewe ni shape, tunaita shape. So hii inatumia shape fulani hivi, kwa mfano shape ya milango, shape ya triangle, kama shape ya mduara. Kuna shape nyingi sana zinaonekana I mean ndani ya picha yako. Kwa mfano mtu anajiangalia kwenye kioo cha mduara, hiyo ni shape ya mduara. Kwa mfano yani kuna shape nyingi sana, kuna mibox kama hii kutokana na milango, kuna shape ya miduara. Hizi ni artistic way unaweza ukazitumia ili uweze kutengeneza hizo shape. Lakini shape pia zinakupa kitu kingine kinaitwa shape, I mean shape frame within a frame. So hizi ni aina ya shape ambazo zinakuwa zinaonekana ndani ya frame. Kwa mfano jamaa kama huyu anakimbia, mfano madirisha kama haya. So unaona vitu kama hivi ni frame within a frame. So ni frame ipo ndani ya frame, ndio kitu kama hicho. So asilimia kubwa nilishakwambia, tunarudi pale pale, wanangu wa 50 50 cent, wazee wa 50 50 cent, wazee wa 50 mm, huwezi kupiga composition nyingi ukiwa na 50. Na hapo ndo maana inabidi hasa changamoto kubwa ni kwenye issue ya lens selection kutokana pia na storyboard. Watu wengi hawana storyboard, watu wanakurupuka tu kushoot, hawana storyboard. Lakini kwa una storyboard unajua bana, mimi nikitoka hapa na shoot kitu fulani na kwa kutumia lens fulani. Sasa mtu na 50 mm ndo unataka ushoot bana, tushoot tu unapakia baskeli sio nini, kwa hiyo utajikuta una shoot vitu ambavyo au kuvia arrange au kuviandaa. Lakini ukiandika storyboard ukiwa na mpangilio mzima bana, nitashoot kitu fulani, nitaenda location fulani, nitashoot hivi hapa, hii ni wide angle, hii ni nini, unakuwa kabisa umeshajua uchukue lens gani ili uweze kufanikisha shot yako. Issue kubwa hapa ni pia storyboard, watu hawaandiki, watu hawafuati mpangilio wa utengenezaji wa maudhui fulani. Mtu anakurupuka tu na lens yake anaingia location. So hiyo nayo ni changamoto kubwa. So ili uweze kuzimaster hizi composition ziko nyingi sana. Ili uweze kuzimaster unahitaji storyboard. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaanza, ni kushauri tu kwanza, cha kwanza kwa mtu yote ambaye anaanza mambo ya filamu, mambo ya video, haya music video directing, I say ni kushauri tu, ushauri wangu mmoja mzuri ama unaweza ukawa mbaya, usiangalie directors wa Bongo, especially big directors. Asilimia kubwa ya big directors wanaoshoot big artist hawajui hivi vitu. So ni bora uangalie mbele wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo ni bora uangalie mbele ili na wewe tuende, kwa sababu wote teknolojia ni za wenzetu kutoka mbele, sisi bado tuko nyuma sana.
Kumbuka kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, inabidi tukubaliane na hilo swala. So sisi bado ni vipofu, kuongozana wenyewe ni kupotezana. Kwa hiyo you better looking mbele wenzetu wanafanyaje. Follow my director, follow YouTube channel za mbele wanavyofundisha jinsi ya kushuti. Follow vitu kama hivyo, then ndio utakuwa. Lakini ukisema uangalie watu wakubwa wanavyofanya, madirector wakubwa wanavyofanya, ndugu yangu, kuna chance kubwa sana kupotea. Kumbuka madirector wengi teknolojia inazidi kuwaacha. Sasa unawaona sasa hivi wanakuja kuchepukia sasa hivi ndio watu wanakuwa na knowledge, wengine wamesoma tayari wanaelewa baadhi ya vitu. So tunategemea mara baada ya miaka michache ijayo tutakuwa na watu wakubwa sana Tanzania ambao wanakuwa wana uelewa mkubwa sana na mambo ya filamu. Hao wenzetu hao bana, kumuelimisha, kuna msemo unasema kumuelimisha mbwa mzee mbinu mpya ni sawa sawa na kupoteza muda. Mbwa ashazoea kuinda zake kwa mbinu zake za kizamani, huyo muelimishe sasa hivi wewe, yani anakuona kama haujielewi. Kwa hiyo kuna new generation na hakika zinakuja, wanaelewa sana mambo ya composition, wanaelewa mambo ya lens choice, wanaelewa kila kitu. Sasa hao ndugu zetu wa 50 50 Cent hawa jamani, ni wako wengi wa kutosha. So composition ziko nyingi sana, yani composition ziko nyingi sana. Kumbuka composition nimekwambia ni art ya kuweza kufanya macho ya mtu yaweze kuona. Na hizi sheria za composition ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni mtu kufuatilia. Nadhani nitadondosha PDF hapo, utaangalia kila moja. Kama kuna itakuchanganya, hautaelewa, utaniambia niweze kukuelekeza. So kwa haraka haraka composition ndio hiyo. Lakini pia kuna vitu vinaitwa pattern ama michoro, kuna vitu vinaitwa elezea chache. Kuna nyingi wengine wanazifanya. Naona composition moja ambayo wabongo wanaipatia sana ni over shoulder, yani kuna vitu wengi sana wanavipata. Nadhani kutokana pia na big directors wanazifanya. Kwa hiyo wengi wanakopi kutoka kwa big directors, lakini ukitaka upotee, angalia kipofu, mwangalie kipofu mwenzako ndugu yangu. Rusha macho yako mbele, achana na wabongo, wabongo mieyusho ndugu yangu. So focus na watu walioanzisha hivi vitu, watu walioanzisha filamu, watu waliofanyaje. So kwenye location yako make sure unakuwa na vitu vya kupractice films, make sure unakuwa una clapper, make sure unakuwa na matte box, make sure nenda kipro, achana na wao wanavyofanya vitu, mambo ya kubounce light kwenye nani, achana nayo. Una bounce light kwenye ukuta. Ukiangalia kwa wanaofanya movie jamani, serious, mtu una bounce light kwenye singboard like for real, afu ndo unakuta ndo yani ndo anaotegemewa ni wale namba moja wa kushuti movie Bongo, unakuta wana bounce taa kwenye ceiling board like for real, yani hata kuset time imewashinda. Yani unajua watu wanafanya vitu kwa kukurupuka sana. Kwa hiyo kama wewe ni upcoming artist, usiangalie sana watu, achana na kuangalia wabongo wenzako, focus na kuangalia mbele wenzetu wanafanyaje, light setup zinafanyaje. Unakuta pale kuna gafa, lakini sijui ni gafa gani jamani. Da, I say tuko nyuma sana Bongo, na mambo mengine yanatia huzuni kabisa. So make sure unaangalia mbele, make sure unaangalia wazungu wanavyofanya, make sure unazijua hizi principles za film, hizi ndo composition, hizi ndo sheria zenyewe ambazo filamu inatakiwa ipite katika sehemu kama hizi. Yani vitu kama hivi ni vya kuzingatia. Sasa kuna watu wanajiita wao ni wazee wa ku break rules. Sasa ku break rule inaruhusiwa kabisa, yani kuvunja hizi sheria inaruhusiwa, lakini anayevunja sheria bana sio mtu kama mimi au mtu kama wewe, kwa sababu wenzetu wanaangalia, yani ili wakuite wewe ni creativity, umevunja sheria, lazima uwe sheria zingine zote umezifuata. Kwa mfano, una audio mbovu, una light mbovu, una color mbovu, una sijui location, kila kitu kibovu, then kwenye composition unatuambia umevunja sheria ya composition, inakuwa kabisa ni uongo. Unajua kabisa wewe ni ulikuwa hujui. Lakini unaona wenzetu kila kitu, light tu ni ya budget ya kwenda, ni light imesetiwa vizuri, audio iko perfect, sijui, afu then akiamua ku break one rule anaonekana amefanya creativity, anaonekana ameamua kufanya creativity, kwa sababu ukiangalia investment aliyofanya kila kitu kipo perfect. Kwa hiyo unajua kabisa huyu mtu hata kwa vyovyote asingeweza kuvunja hii sheria, kwa sababu kila kitu kipo perfect. Kwa hiyo kama amevunja basi ni amefanya makusudi. Lakini sasa wewe mwenzangu na mimi kila kitu ni cha mchongo, alafu unakuja kutuambia kwenye composition umevunja sheria, au unaonekana kabisa wewe ulikuwa hujielewi unachokifanya. Kwa hiyo katika issue ya kusema bana hii sheria zimewekwa ili zivunjwe, it's okay, ni kuvunja sheria inaruhusiwa. Hata wenyewe waliweka mfano rule of third, kuna watu wanashuti kabisa nje ya rule of third, lakini ni wamefanya hivyo, vitu vingine viko sawa na amefanya hivyo kwa makusudi, kuna purpose fulani anaifocus ili kuweza kuifanya. Okay, mpaka next time. Reggie hapa.